Msimamo wa Lutu, nguzo ya kijiji, njoo leo usingoje kesho, ndipo makao yake.
Nimewaita mabalozi wangu. Wito wangu ni kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu. Hasa ni kuzungumzia habari ya katiba. Kuna katiba mpya ambayo tumeitengeneza ili kwa ajili ya maelekezo ya wananchi wanaokaa maeneo ya kijiji hiki cha Njoo Leo Usingoje Kesho, kwa sababu kuna taarifa nyingi kutoka kwa wananchi ya maadili yanazidi kumomonyoka. Nikaona nitengeneze katiba kwa ajili ya maelekezo maalum. Katiba yenyewe ni hii hapa, na kila balozi anaruhusiwa kukaa nayo na kuipitia ili kujua kwamba hiki kijiji tumeshatunga katiba. Unaona, kila balozi aipitie. Ila nitamuomba tu balozi wangu Nyanjige aipitie kidogo, awasomee ili muipate, alafu nyingine nyinyi mtaenda kujisomea huko nyumbani. Balozi Nyanjige, karibu utusomee kidogo. Karibu.
Asante. Katiba ya kijiji cha Njoo Leo Usingoje Kesho. Utangulizi. Kijiji hiki kinaongozwa na hekima za wazee wetu chini ya msimamo wa Rutu, ambaye anahamasisha maadili mema na hekima. Misingi na kanuni za kijiji. Moja, mavazi na saa ya kijamii. Hairuhusiwi kwa mwanakijiji yoyote kuvaa mavazi mafupi yanayokiuka maadili ya kijamii na tamaduni zetu. Yeyote atakayepatikana akikiuka kanuni hii atachukuliwa hatua stahiki mara moja bila kusita. Pili, heshima kwa wazee na wanajamii. Ni marufuku kwa mwanakijiji yeyote kudharau wazee au kujiona bora kuliko wengine. Utamaduni wa kuheshimiana ni nguzo muhimu katika kijiji chetu. Tatu, wajibu wa mwanakijiji. Kila mwanakijiji anawajibika kutimiza wajibu wake kwa kuzingatia maadili mema na kulinda heshima ya kijiji. Ni marufuku kuiga tabia mbaya zinazoharibu taswira na maadili ya wazee wetu. Nne, amani, upendo na mshikamano. Kila mwanakijiji anapaswa kuwa balozi wa amani, mshikamano na tabia njema. Kila mwanakijiji anahimizwa kusambaza upendo na matumaini ili kijiji chetu kiendelee kuwa na heshima na maendeleo bora. Tano, ubaguzi. Kila mmoja aheshimiwe, haijalishi mlemavu, mkamilifu au mpungufu wa akili kabisa.
Asante sana. Kaa. Jamani, kama kuna mtu ana maoni juu ya hii katiba anaweza akachangia akazungumza naye maoni yake. Karibuni sana. Karibu.
Kwanza nianze kabisa kukupongeza Balozi Kiongozi Msimamo wa Lutu kwa namna au kwa jinsi ulivyoandaa hii katiba. Nimemsikiliza Balozi Nyanjige, nimemsikiliza kwa makini, kaisoma, bila shaka nimeielewa na sipingani na chochote, kipengele chochote. Mimi naona iko sawa. Iko sawa. Lakini nilikuwa naomba niulize swali moja. Umejiandaaje au umepanga mbinu gani ambayo itatumika kwa hii katiba yetu kuwafikia wanakijiji na waweze kufuata hizi kanuni ambazo umeziandaa kiongozi?
Asante sana balozi kwa swali lako zuri. Hatua niliyoipangilia ili kwamba kila mwananchi imfikie hii katiba ni kupitia mabalozi wa eneo hili. Balozi ataitisha watu wake kwa wakati wake ili kila mwananchi amsomee hii katiba. Karibu sana balozi Udodi.
Ndugu balozi kiongozi Msimamo wa Lutu, binafsi hii katiba mimi nimeielewa sana na iko vizuri, na karibia kila sheria iliyozungumziwa hapa inalenga kwenda kuleta mabadiliko kwenye jamii zetu, maana tunaona mambo mengi hapa na pale yanahusiana na maadili. Pia umezungumzia masuala ya amani.
Sawa. Na sehemu yoyote ambapo hakuna amani, pana maendeleo, vurugu za kutosha na nini, lakini kulingana na katiba hii, hii katiba inaenda kuwa mwarobaini wa matatizo hayo. Lakini mimi nilikuwa na maswali kidogo hapa. Je, ni vipi yani itawafikia wale wageni wapya katiba hii wanaokuja kwenye maeneo yetu?
Asante sana balozi kwa swali lako zuri. Kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba kila balozi atakaa na hii katiba kwa ajili ya wageni wanaokuja kwenye kijiji, wanaingia akiwa mgeni, mgeni wa makazi, mgeni wa kupanga, lazima atafika kwa balozi kutoa taarifa kwamba mimi nimefika kwenye mtaa huu, ni mkazi au nina shughuli mbalimbali. Akifika tu ile mara ya kwanza amefika, lazima balozi atachukua jukumu la kumsomea hii kanuni na katiba ya kijiji. Nadhani kwa sasa hakuna njia nyingine tofauti na hiyo. Karibu sana ndugu Balozi Madirisha.
Kwanza asante, na pia nikupongeze kwa katiba ambayo umeiandaa, ni nzuri na nimeipenda. Ina maneno ya busara ambayo hata tukiipeleka kwenye jamii yetu, tukiifikisha, watu wataifuata. Kama wataifuata, itakuwa na mwendelezo mzuri, tutainua vijana wazuri ambao watakuwa na tabia nzuri. Hivyo basi mimi sina pingamizi nalo, tuipitishe ili baadaye tutajua matunda yatatokea matunda gani, si ndio hivyo? Hivyo basi nataka niulize kitu kimoja, umepanga kipi au umeplani kipi ambacho pale mtu atakapokiuka ila ratiba na kanuni za kijiji hiki?
Asante sana balozi kwa swali lako. Cha kwanza, mtu yoyote akikeuka hii katiba, cha kwanza atachukuliwa hatua kali, ikiwezekana kama atashindwa kutekeleza na kurudi kwenye mstari wa kijiji. Kijiji kinasemaje? Kijiji kinataka nini? Yeye akawa anaenda tu kinyume na kijiji, atafukuzwa ndani ya kijiji cha Njoo Leo Usingoje Kesho, kwa sababu tukimwacha ataendelea kuwarubuni na kuwajaza sumu na wengine.
Msimamo wa Lutu, nguzo ya kijiji, njoo leo usingoje kesho, ndipo makao yake. Msimamo wa Lutu, mwanga wa jamii, anayepanda mema huvuna heshima daima.
Watoto, yani mpaka muda huu bado wamelala kweli eh? Kasuya, Kasuya, Agnes, Kasuya,
Msimamo.
Be mama.
naomba ufungue mlango haraka. Yaani muda wote huu bado umelala, nani awafanyie kazi? Sina kuuliza. Hiyo si ni dharau eh?
Nini mama bwana asubuhi asubuhi?
Nasema hivi, mbona nyie mnakuwa na kiburi eh? Mbona mnakuwa na viburi jamani? Hivi ni watoto wangu kweli au ni waokota hospitali eh? Mbona zamani mlikuwa, yaani sasa hivi mmebadilika wanangu, mbona mnakuwa hivyo na tabia mbaya? Kwa nini? Hivi mbona mnanikera hivyo mimi?
Mama bwana.
Ah, jamani huyo baba yenu jamani, bora angekuwepo tu. Mimi nashindwa kuelewa watoto nyie. Mimi nachoka bwana. Kwa nini? Yaani nawapa dakika moja mje mfanye hiyo kazi. Pumbavu nyie.
Umemsikia mama yako huko?
Huyu mazao sina anazingua kinyama.
Agnes, amka kaoshe vyombo bwana.
Hapo ndivyo sioshi vyombo.
Maisha ni magumu sana, yani mama anasumbua balaa. Yani jana unajua nilichoka.
Nienda kupika chai.
Bado kuna wenge la jana bado limo aise. Oshe vyombo, mimi siwezi kuosha vyombo.
Baridi yote ile asubuhi asubuhi mimi sioshi vyombo mama.
Sister unazingua bwana.
Pisha huko nipite sasa.
Supite huko bwana.
Wewe unakaa.
Sister Agnes unazingua bwana. Yaani vyombo vya jana usiku vyote hivyo jamani.
Wewe naona unataka kuwa mvivu tu.
Mbona mimi nikiwa napika napikaga kistaarabu jamani.
Usinichanganye na wewe bwana.
Nipishe nipike chai sasa, uoshe vyombo.
Ah we. Nenda kapambane na maji yako ya baridi. Simchanganye.
Unyanyasaji kabisa huu wa kijinsia.
Shika na ile jagi ukaoshe.
Naenda kumwamsha Blaza Yuzo afagie uwanja na yeye. Nikamwamsha na Blaza Yuzo afagie uwanja.
Aya, shika na ile jagi. Una kiburi wewe mtoto wewe.
Katika kijiji cha Njole usingoje kesho, anaishi mzee mwenye busara na hekima. Uso wake wa furaha ni faraja kwa wengi, maneno yake matamu ni dawa ya jamii. Akiona mgogoro huleta upatanisho, akiona huzuni huleta tumaini. Watoto na wazee humkimbilia, kwa kuwa moyo wake hauna ubaguzi. Msimamo wa Lutu, nguzo ya kijiji, njoo leo usingoje kesho, ndipo makao yake. Msimamo wa Lutu, mwanga wa jamii, anayepanda mema huvuna heshima daima.
Oya bro.
Nani tena?
Amka bwana, unazingua bwana, njoo ufagie uwanja. Ni aje lakini.
Nazingua nini? Alafu wewe masuala kuwa unaniambia kufagia uwanja mimi huwa sitaki ujue sawa.
Oya, mwambie ni mkubwa wako ndo ameniagiza nikwambie.
Takuja nikufumue hapo, bi mkubwa ndo nani? Takuja nikufumue fumue.
Fanya fasta bwana, unazingua bwana. Fanya chapu.
Ah,
Wewe bwana.
mambo ya kukatishana ma vibe.
Msimamo wa Ruto, nguzo ya kijiji, njoo leo usingoje kesho, ndipo makao yake. Msimamo wa Ruto, mwanga wa jamii.
Alafu wewe kama sawa kuona kuja kuniamsha amsha wewe.
Wewe unazingua wewe.
Anayekuwa anakutuma nani kuja kuniamsha mimi asubuhi? Wewe unashindwa kuyafanya hayo majukumu yako hapo.
Yaani tufanye kazi zote. Yaani tufagie uwanja na vyombo tuoshe. Yaani wewe kazi yako nini hasa?
Toa na hivyo toa basi vyombo mimi nikinge maji.
Ah, hebu subiri kwanza bana, mimi nijaze maji.
Mimi ni mkubwa. Simchanganye. Nikinge maji hapo mimi niondoke.
Ah.
Hivi utakuwasha banzi. Umeona?
Ah.
Hicho kiburi chako utanijua.
Na urudishe kabisa hela yangu ya jana ulionunulia bia.
We. Tena usinichanganye.
Sio kuchukua 5,000 pale kwenye pochi yangu.
Usinichanganye. Kwa hela gani ulionayo? Kwa hela gani? Mwanaume mwenyewe uliye naye hana hata hela. Pumbavu, unahonga 500 500 afu unaanza kunichanganya mimi hapa.
Kuna chai huko.
Kuna chai huko, kamuulize mama yako huko.
Oh, ndio ukawa unauliza chai, pumbavu.
Hujaoa una mke hapa, ingia jikoni pika chai. Na chai hapo.
Mtoto ukikata mizizi ya mti, kivuli chake utakiona. Msimamo wa Ruto, nguzo ya kijiji, njoo leo usingoje kesho, Ndipo makao yake. Msimamo wa Ruto, mwanga wa jamii, anayepanda mema huvuna heshima daima. Msimamo wa Ruto.
Ah, nipishe bwana.
Miguu yako yenyewe michafu hivi afu unakanyagia.
Niachie bana.
Yaani naomba
Sitaki kelele kwenye nyumba yangu. Kama mmeshindwa kukaa hapo muondoke. Kwanza sasa hivi mmeshabadilika, mmeshakuwa na tabia mbaya.
afadhali mama umekuja.
Kila siku mnagombana kama vile mjazaliwa tumbo moja. Hivi kwa nini?
Tena afadhali umekuja.
Eh?
Ongea na mwanao. Ana kiburi mno huyu.
Kila siku kelele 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 kelele, jamani, mnanipa pressure mimi.
Mama mimi sitaki.
Mnanipa pressure, sitaki hata muongee. Mnasikia? Tawazagua. Sitaki upumbavu kabisa. Tena kama wewe. Sitaki ujinga kwenye nyumba yangu. Nasikia? Iwe mwanzo na mwisho. Kama mnataka kugombana, mnagombania kule. Vilabuni huko mnakoenda kukesha huko, wapumbavu nyie. Hamna maadili hata. Pumbavu.
Msimamo wa Ruto, nguzo ya kijiji, njoo leo usingoje kesho.
Tuombe kwa jina la Baba na Mtakatifu, amina. Mungu chakula chetu tupate kufikia vema. Amina. Jamani, nyie mnakula tu muombe. Eh?
Sasa mama tunamwombea nani sasa?
Eti mnamuombea nani? Alafu nyie mnashakuwa na kiburi nyie. Ndio unavyonijibu mimi. Unamuombea nani? Eh? Hivi unanipasia sauti mimi kabisa eti unamuombea nani?
Alafu hapo hapo mama sawa. Giza. Mimi mama hawa wadogo hawa nao hawa. Ngoja niwafumue fumue. Huwa anakuja asubuhi asubuhi kuniamsha. Ndio kwenye mavaibu yangu sitaki.
Kidole na macho hicho. Sikia. Sister sawa.
Kwa kweli.
Zangu humo ndani zinapotea. Kwa hiyo mwanao mwambie atafute kazi. Sije kawa wewe ndio unapitia hela zangu.
Ulimuona amekuchukulia hela yako au?
Unikome wewe sawa? Unikome.
Ushakapoteza 10,000. Lini ulipoteza 10,000? Mbona hukuniambia mimi kama umepoteza hela? Ni lini? Ulipoteza lini hela?
Haya, wewe mtetee tu.
Yaani mji huu ushakuwa na dharau. Yaani jamani, sijui nitakuwaje. Kila ninapopita na sontwa, ona watoto wake waishakuwa malayalaya tu, yani hata wajitambui. Ni mji ni kelele kelele. Mnagombana mpaka huko vilabuni. Unafikiri siyajui yote? Naambiwa.
Mwambie watoto wako malaya hawa, mwambie.
Eh? Bora muolewe sasa.
Nani malaya hapa? Oya. Taaribiana rudi sasa hivi. Sasa nieyushe.
Hebu kuleni.
Alafu na chaja yangu hujalipa mpaka sasa hivi.
Sitaki kelele sasa, naomba mle. Kama umeshindwa kula, nyanyuka. Sasa tukufundishwa hivyo enzi zetu, lakini sasa hivi sijui mnakuwa watoto hamna adabu. Kama umeshindwa kula, muondoke. Hiyo ni dharau. Au unavyocheka cheka unacheka nini?
Msimamo wa Ruto, nguzo ya kijiji.
Watoto wamepanga vyombo vibaya. Jamani. Agnesi,
Abe.
Agi,
Abe mama.
njoo hapa nikuagize. Umemaliza kujiandaa?
Eh.
Naomba uje hapa uende sokoni ukaemee.
Abe, nimeshamaliza kujiandaa.
Uende ukanunue. Sasa hapa sijui tununue nini sasa? Mboga. Kanunue mboga na mchele. Sawa?
Wai, upite sasa unakojua mwenyewe. Uje ukufumua. Ununue kilo 1 nyama ni 12,000. Inayobaki ununue mchele kilo 1, chenchi urudishe. Na mafuta usisahau.
Buku napanda boda.
Jaribu uone.
Mama.
Yaani mbona yaani kwenda sokoni upande boda?
Lote lote mtembee.
Eti nipande boda. Jaribu upande boda uone. Ni urudishe change.